Kama pia ukibanwa na kazi na hujakuja, pia siwezi kukulalamikia. Cha msingi ni wewe kuja na kununua. Hicho ndo kitakuwa kina thamani zaidi. Yeah.
Nina swali Diva, kwenye swala la ushirikiano na kusapotiana kama wasanii, tunaona wewe unategemea kupata support pia kutoka kwao.
Nakaribisha maswali.
Wewe vipi? Na ni moja wa watu ambao unashiriki kwenye biashara za wasanii wenzako. Mfano Nandy alifunguaga biashara ya kuku. Je, ulishawahi kuagiza chochote hata kwa Nandy, labda kuku mmoja hivi au kwenda kwenye ile makeup zake pale?
Nimesupport of course. Kwenye swala la kuku nilisupport, lakini kwenye makeup kidogo, since nimefungua ofisi yangu ya makeup na mimi nimekuwa nikifanya mwenyewe, yani nikijisupport mimi kwanza, afu ndiye niende nikamsupport. Hata Mungu mwenyewe anasema ukitaka kumsaidia mtu hakikisha wewe mwenyewe umejiridhia kwanza, alafu ndio uweze kumpa mtu mwingine msaada. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kusupport. Pale ninapokuwa na uhitaji na kitu na ninajua wewe unacho, basi nitasupport. Na sio msanii mwenzangu tu, mtu yoyote ambaye namuona anahitaji msaada wangu, basi huwa na support.
Kwa Nandy ulinunua kuku ngapi?
Ah bwana nawe.
Umesema ulienda kununua kuku ngapi?
Niliagiza wawili.
Ngapi? Kuku wawili. Nandy anajua kwamba unasupportije?
Hiyo mimi sasa na support as kusupport. Si support eti niende nipige picha niseme ninafanya 1 2 3. Ninachofanya ni kwamba kama mimi nilikuwa na uhitaji wa kuku na ninajua kwamba kuku zake ni nzuri, basi niliagiza na nikapata kuku wangu. Hayo mengine yalikuwa ni yako nje ya uwezo wangu. Yeah.
Wasanii kama nyinyi warembo hivyo wanaonaga kuna watu nyuma ambao wanawekeza pesa kwa maana kwa sponsor. Sasa wewe kwako hapa hatutaona siku mbili duka limefungwa, mwenyewe kabeba vyake, mwenyewe kabeba vyake.
Na nani? Na nani? Yupi?
Huo watu wanaosemaga huo.
Nacheza. Nimeswampa ndugu zangu. Nimehangaika. Kwanza labda kitu ambacho sijawaambia, yaani mimi nashinda Buguruni kule napigwa na yale watu wanakuja na manani yao, naenda kununua nyanya, vitunguu, carrot, nije niweke hapa.
Sija tukaja hapa
Hamna mtu ambaye ameweka nguvu yake hapa zaidi kwamba mimi nimepambana. Na si kwa ubaya, labda watu ambao wameweka nguvu yao ni wale watu ambao waliweza kunisupport kwenye kununua samaki kwa wingi, wakaweza kunifanikisha mimi kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na washukuru watu wote ambao wamekuwa mkinisupport, Watanzania wote na watu wote ambao hata walikuwa wanatamani kunisupport hawakupata muda, labda ipo siku watakuja kunisupport. That's it. Lakini hamna jamaa yote anayeweza kuja kufunga hapa.
Kuelekea siku ya wanawake, una lipi la kuongea?
La kuongea ni kwamba wanawake tuendelee kupambana, inabidi tuendelee kuwa imara. Sasa hivi hakuna ile kauli kusema eti kwamba wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Why tuwezeshwe? Bila kuwezeshwa na tunaweza. Naona saizi maboss lady ni wengi kuliko maboss baba. Kwa hiyo I think tunaelekea sehemu nzuri sana. Na nakuwa impressed zaidi nikiona kuna wanawake wenzangu wengi hata kutokea kwenye game yetu ya mziki wanafanya vizuri. Kwa hiyo pia nikiangalia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ni makamu wa rais, lakini ni mwanamke. Ile inanipa nguvu, inaniambia okay, bado sijafika na ninaweza kufika ambapo natamani kufika. Kwa hiyo wanawake tumesogea na tunapoelekea si pabaya.